Sijui itakuwa vipi, lakini wakija kama tumemaliza, ahlan wa sahlan. Kama tutakuwa bado, inshallah itakuwa ni khair. Bado wanatuma arafa, nasema kwamba please, please, please plead with my Muslim sisters, brothers to be patient, we will be there in due course. Shukran. Kuna kundi ambayo kwamba kidogo wamesimama na sisi sana, ambayo kwamba hata kama muda umekwenda, lakini ninawaomba sana tena sana tuwasikize ujumbe ambao kwamba wako nayo. Hawa ni wakina mama ambao sana sana wametusupport kwa hali na mali kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza hawa watoto wa kike. Tulipowapatia fikra ya hii ya harambee, hawakuwa na ile nia ya wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone, lakini wamesimama na sisi, na hafla nyingi ambazo kwamba tuwakuwa nao hawa dada zetu huwa wanasimama na sisi. Ukhti Saum kutoka Serena, tafadhali tafadhali, fursa ni yako upate kuwasalimia Waislamu na salamu zako insha Allah, na wao pia wasikie. Kabla kumpatia Ukhti Saum, we recognize the presence from our brother Aroko, who is vying for Kasipul constituency seat. Inshallah, feel free, feel home. Karibuni sana machiegni uru kwa yudo thuolo wabiro wuoyo. Ero kamano. Karibu Ukhti Saum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni washukuru nyote kwa kuhudhuria kikao hiki ambacho ni miongoni mwa vikao ambao wanapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majina naitwa Saumu Hassan, natokea sehemu za Nandi, Nandi County, coordinator kina mama Muhajirin Dawa Group. Alhamdulillah, baadhi ya viongozi katika Muhajirin Dawa Group wako hapa. Ni kikundi ambayo ina kina mama zaidi ya 200 na wamekuwa wakishughulika kwa mambo ya dawa na mambo mengi zaidi, ikiwa pia tunatoa mchango kidogo ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha, sababu kina mama hawa wana kazi nyingi. Nandi County pia tuna shughuli nyingi, tuna misikiti ambazo zimebaki bure. Sasa walijitolea pia, kuna walimu ambao wanawalipa, na alhamdulillah tumekuwa tukiendelea vizuri. Kama mtoto siwezi zungumza sana sababu wazazi wangu wamejaa hapa, tuna Ustadh Ali ambao wamenilea tokea nikiwa mdogo na wamekuwa wakituelekeza. Alhamdulillah, nashukuru kwa hayo malezi. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza na atujalie tuweze kuifanikisha shughuli ambayo tumekujia hapa leo, atupe uwezo wa kuikamilisha madrasa hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran dada yetu, ameongea brief and precise na sote tumemsikiza. Kabla kumkaribisha mwakilishi wa our national chairman CIPK ambaye kwamba tuko hapa, nachukua fursa hii kumrecognize chairman wa Ndhiwa Muslim Community Sheikh Yunus ambaye kwamba yuko hapa. Hali kadhalika nachukua fursa hii kumrecognize our regional coordinator CIPK Sheikh Abdalla Tiva ambaye kwamba na yeye pia tuko hapa. Nafikiria atampatia jukumu ya kuzungumza kisha amkaribishe Daktari Sheikh Halfan ambaye kwamba ndiye representative wa Abdalla Atek ambaye kwamba alikuwa ndio miongoni mwa our guest, lakini kwa dharura hakuweza kufika. Kabla ya hapa, namkaribisha mwalimu wangu kwa miaka nyingi sana, ambaye kwamba yale ambayo kwamba tunayafanya kwa sababu ya mawaidha yake.
Mzee Abdalla yuko hapa na anaweza akatoa ushahidi ya kwamba kila mara tulikuwa tunatembea na shekhe wetu Sheikh Hamza, na mzee wangu Sheikh Abdalla alikuwa amenipatia ruhusa ya kwamba chochote ambacho kwamba Sheikh Hamza anafanya, tafadhali tafadhali sikia. Na mpaka sasa hivi Sheikh wangu yale ulionifunza bado nayatekeleza, na uniombee dua, dua ya mwalimu mstajaba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Hamza mwalimu wangu, kwa heshima na taadhima kuu, fursa ni wako uongee na Waislamu. Karibu Sheikh Hamza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wakfa. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwatul muslimin, wageni waheshimiwa, mashehe wenzangu, madada zangu na walimu wenzangu na wanafunzi wenzangu, wakati ni mfupi lakini ni furaha. Hapa al-akhi Sheikh Haji amesema kuna milioni 13 ziko hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba kam min fi'atin qalilatun ghalabat fi'atun kathiratun biidhnillah. Hiyo inatosha kwamba milioni 13 ziko hapa. Kwa ufupi, al-akhi ndugu yangu Saleh, mwanafunzi wetu, nimetoa shukrani kwamba amenipa na fursa hii kuzungumza mbele yenu. Kwa majina naitwa al-akhi Hamza Salim, nimetokezea sehemu za Nairobi kwa wakati huu, lakini najivunia kwamba mimi ni mtu kutoka sehemu za Kongoni pale Matunda, ni sehemu ambazo kwamba ni sehemu zetu tunatokezea huko. Kuambia kwamba nimekuwa mwalimu wake, hiyo ni miaka ya 1994 93 hapo nadhani tulikuwa ni mwalimu wa sehemu hizo, na tukaweza kufanya kazi ambayo kwamba imetoa matunda kama haya. Bila kupoteza wakati, nadhani sitazungumza sana, lakini ningependa sana kupongeza wanafunzi, na hii ni kazi ambayo kwamba ni ushirikiano baina ya walimu na wanafunzi. Nasiha ambayo kwamba naitoa zaidi ni upande wanafunzi. Wanafunzi, mnanisikia vizuri? Hivyo mlivyo, mna mwelekeo mzuri, na elimu haipatikani kwa majengo. Elimu inapatikana kwa juhudi na kujitolea na kusafiri. Tumesema wengi sana, al-akhi alikuwa akizungumza hapa kutoka Nadi, kusema kwamba tuko hapa kwa ikhlasi, na ikhlasi yenu itawafanya muwe watu wenye kuheshimika, na yale ambayo kwamba mnapitia itawafaa mbele ya Mwenyezi Mungu na itawafaa hapa duniani. Al-ikhlas kama al-akhi alivyosema kwamba imeanza miaka 14, tunashuhudia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na mwanafunzi, mwanangu amesomea hapa, atasimama kidogo, Alia alisomea hapa miaka yote akiwa yuko katika primary. Ali akawa simama kidogo, akamalizia hapa, akafaulu vizuri. Nimekuja naye kutoka Nairobi, na alipomaliza kaenda akajiunga na secondary kule Sindo, amemaliza alhamdulillah, amefanya vizuri, na hivi sasa anajiunga na university sehemu za kule sehemu za Meru. Kwa hivyo hayo yote ni matunda ya nini? Ya ikhlas. Kwa hivyo ikhlas, jambo lolote yenye kufanyika inafanyika kwa ajili ya nia. Pasina nia, hata uwe na chochote huwezi kufanya. Tumesikia historia ya hapa, sisi tulipoanza kuingia hapa kweli Mandhari yalikuwa ni ya ajabu sana. Kuna watoto walikuja hapa lakini hawakuweza kustahimili kwa sababu ya hali vile ilivyokuwa, lakini tunapostahimili. Kwa hivyo wanafunzi, nataka muwe makini, mchukue mkondo huu ili muweze kufikisha malengo ya ikhlas. Tasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wa wanafunzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falawla nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msimamo ambao kwamba tunafaa tusikilie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba lau si baadhi ya makundi watu waliojitokezea kutafuta ilmu na baada ya kupata ilmu wakarudi kule kwao ambao kwamba walikotoka na kuwaelezea na kuwafundisha watu ambao kwamba walikuwa hawajui dini ili wakapata kuongoka. Kwa hivyo wanafunzi, nawatakia kheri na tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape tawfik, na pia bila kusahau walimu. Umeona walimu wamefanya kazi ambayo kwamba kama wewe ni mwalimu wanaelewa kitu gani kinafanyika hapa. Wale walimu wanaelewa kitu gani kinaendelea hapa. Usiangalie sehemu, usiangalie mandhari, angalia matokeo. Nilipokuwa sehemu za kule, ndugu zangu, wazee wangu, mzee Yusuf Shaban na mzee Abdallah, tulikuwa pamoja kule, na sehemu hiyo ilikuwa ni matunda, lakini lengo letu tulikuwa kwamba tunataka matunda ipatikane, na hapa tunataka ikhlas ifanye nini? Ipatikane. Wakati tulipokuwa matunda, alhamdulillah, matunda yalipatikana. Miongoni mwa hayo ndugu zetu kijana wetu Saleh na wengine wako wengi sana ambao kwamba zama hizo walitokezea. Kwa hivyo kwa ikhlas, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki inshallah. Sina mengi ya kuzungumza, ni furaha kubwa na tunatarajia inshallah tafanya yale ambayo kwamba imetuleta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika upande huo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa aqimus salata wa atuz zakat wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimalizia, anatuhimiza sana kufanya ibada na anatuhimiza sana kutoa. Mambo mangapi? Mawili, ibada na kisha akasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairi, lolote utakalofanya la khairi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa yote unayofanya ni muoni, ni mtambuzi. Hayo machache inshallah tarudisha speaker kwa ndugu yangu na ndugu yangu Abdullah Tiva, siwezi kumsahau kwa kazi anayofanya. Ni ndugu yangu ambaye kwamba tumesoma pamoja miaka iliyopita 1986 huko huko sehemu za Coast. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Al-Akhi Sheikh Tiva, fursa ni hapo ndugu yangu, umkaribishe National Chairman wetu wa CIPK. Lakini kabla Sheikh Tiva anajiandaa kuja, tuko na political class ambayo kwamba wametutembelea na wao pia wafeel ya kwamba wako nyumbani. Wanasema ya kwamba wana safari, kuna sehemu ambayo kwamba wanaelekea. Kwa hivyo na wao pia tuwapatie dakika 2 watusalimie, kisha waendelee na safari ambayo kwamba kule walikokwenda. Namna mnavyojua hapa maeneo yetu hatuna mbunge, lakini kuna ndugu yetu kwa majina Aroko ambaye kwamba yeye pia anataka dua zetu kama Waislamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amjalie katika ndoto yake ya kisiasa. Kwa hivyo yule representative wa Mheshimiwa Aroko, dakika 2 ili tuendelee na program inshallah. Karibu Jatelo.
Mheshimiwa Aroko machiegni jaduong' machiegni. Erokamano baba.
Sijui kama nitaongea Kiswahili ama niongee Kijaluo ama niongee lugha. Asante sana. Kwa watoto hamjambo. How are you? Thank you very much. Kwa wazee hatujambo. Wamama hamjambo. Saa chenye nitaisema, ila kwa sababu naiona ka wengine wametoka mbali, sasa sitaiomba hawa kura kwa sababu hawako karibu nasi, wako wote. Asante sana. Sasa kwa unyenyekevu kabisa, vile nimesimama mbele yenu, mimi si mgombanishi, ila tu mimi nimeletwa ama nimeleta ujumbe kutoka kwake. Chenye nitaisema kwa wamama wote, najua nyinyi ndio mko na kura nyingi sana, si ndio? Sasa nitawaomba kwa unyenyekevu kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Philip, tafadhali ikifika siku ya kupiga kura, mkiona tu hiyo mabango yake na hiyo jina hapa, tafadhali mpatie kura na roho yenu yote. Tena kwa wasee na wasisa, tafadhali nyinyi pia ikifika siku hiyo mpatie kura wenye wako hapa constituency yetu, mpatie kura yenu yote ili awe mbunge wetu, sababu yeye ndiye anayeweza hii kazi kulingana na vile ameshafanya kazi hapa, ameshasaidia watoto wengi kupata karo ya shule, ameshasaidia wamama zingine hawana hata manyumba, ameshawajengea nyumba. Sasa amekuja tu ama nimekuja kwa ajili yake ili niombe kura kwa watu wa Kasipul wote, tafadhali msaidie siku ikifika. Kama sivyo, tulitembea na mama na mama pia alileta mchango wake, saa ataitoa mchango wake ili darasa ijengwe, watoto wapate pali pa kusoma. Na tena nitajulisha watoto, someni kwa bidii ili kesho nyinyi pia mkuwe kama yeye anagombea. Msicheze, msome kwa bidii, kwa sababu Kenya tuliyo sahihi inahitaji wenye wamesoma. Kama sivyo, asante sana. Mama Machiege.
Erokamano, erokamano. Ago erokamano ne dolo. An awuon to ok ang'eyo Kiswahili, koro ok ang'e natimra nade. Ok ang'e natimra nade. Kadonjo ka nyinga Teresa e piny Kachieng', kendo wabiro ka Philip Aroko ema oora ka. Koyudo barua gokinyi ni un kod dolo moro ka matin, un garambe moro matin mar sikul, te chune ni nyaka oora. Aparo Aroko achiel ariyo adek ong'eyo Aroko e iye ka, kata gi gik mosetimo. To dwaro ni mondo ochung', to un uwegi mobiro dwaro kuomu ombulu. Koro ng'at moyie, ka uyienwa, to mondo uminwa jatelo ombulu. Ruoth opaki uru. Haleluya! Koro bed abeda mamor. Koro an abiro kod otene moro ka matin, ok ang'e natim nang'o, mondo akaw thuolo matin, mondo achiw gima omiya matin no mondo wan wadhi adhiya. Wewe koso nao nani? Na sawa. Koro, makna ane gini adwa matin. Achiwo gini to aber ka ago picha to koro picha onge kaka timo onge. Koro achiwe mondo une ubed joneno gima Philip Aroko orago. Ere ng'ama timo? Japuonj madi? To madi? To madi? To madi? To madi?
Iwacho nang'o? Bas mano e ote moyorwago. Erokamano.
Asanteni sana, tumeshukuru.
Naomba radhi, manake ni wenzetu. As community lazima tuwa involve, manake they are part and parcel of us, na nafikiria ujumbe wao umefika. Nachukua fursa hii kumkaribisha Sheikh Tiba akaribishe daktari, alafu daktari apave way kwa Sheikh Omar, kisha tumalize inshallah. Sheikh Tiba, mfadhili, tafadhali. Sheikh Tiba, mimi nitakaa chini. Sheikh Tiba akimaliza kwa daktari Sheikh Khalfan, alafu Khalfan atamkaribisha ndugu zetu katika SUPKEM ambao kwamba watamaliza. Poleni sana, muda umeenda, lakini mtaniwia radhi inshallah. Poleni sana, poleni sana.
أبدأ بتحية التحية المباركة الذي نزل الغفور الرحيم وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afwan, mimi si mzungumzaji, nimewakiliwa tu kukaribisha naibu mgeni mheshimiwa, sababu mimi kwa majina naitwa Sheikh Abdul Hakiba, wanaonijua mimi ndio organizing secretary wa maimamu Nyanza na National Assistant Organizing Secretary wa maimamu National. Sasa napatia mkubwa wangu tuweze kutoa sababu wakati alokase yani akatoa huku akatoa wakati kama bango usipokusudikia vizuri utakata wewe. Sasa nataka tupate tukate wewe utukate sisi. Jambo la pili, tumeambiwa tunajua hapa kuna lakini tuna maneno mengi. Tuambia hali salama mazuri kwa fupi na kao yakazingatiwa. Sasa tukiendelea zaidi itakuwa sio zaidi tutashukisha watu. Na uchachoka zaidi, wengine wanasaumu, wengine wana njaa, wakati wa kutengeneza tumbo. Sasa tukatengeneza tumbo itakuwa tuna mwingine. Sasa kule kwa hadha fadhali kwa sani yako namkaribisha shekhe langu mkubwa wangu ambaye kwamba ananiambia nikumkaribishe, tafadhali yo uzungumze bwana. Mimi si mzungumzaji. Kule kwa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii siku ilikuwa ni harambee pia na pia imefanyika kama siku ya kutoana na kutathmini maendeleo ambayo chuo hiki kimefanya kufikia sasa, lakini kwa saizi tukivuruta zaidi, nilisikia ni 13 million itaenda na watu wamechoka, wengine wameshabadilisha nia. Mimi nashukuru sana kwa mambo iliyo hapa na hasa hasa Ikhlas hapa hii ambayo ni Sheikh Salim na mambo na kule chuo cha Haji. Chuo cha Haji nakipatia heko sana kwa sababu mara mingi tulikuwa na taasisi kama hii ya hapa Ikhlas, au watoto wakishafika miaka 15, 15 ndio wanaenda secondary, unakuta wale watoto baadhi huwa wanahudumia hao watoto, lakini baada ya hapo hakuna transition plan kutoka kwa primary secondary, au watoto mayatima wakipita hapo wanaenda wapi? Hii mfano ni kama vile mwezi wa Ramadhani tunaweza kuja tukatafuta wale wajane wetu na wale mayatima wetu tukawaangalia kwa mwezi mmoja. Je, miezi 11 inayofuata wanakuwa hali gani? Hivyo hivyo kwa masuala ya elimu tujue kwamba hao watoto wakishatoka hapa, kwa transition yao wanaendaje? Kuna sisi pale Chisiru tulitaka kufungua orphanage, lakini tukapata mashaka fulani, mawazo fulani, tukaona ni ngumu, kwa sababu ilikuwa inabidi ukichukua yatima mmoja kwa familia uchukue na familia mzima ya wale ya mayatima. Hii ni kwa sababu ya kuhifadhi family fabric. Mtoto mmoja anachukuliwa na shangazi aliyoturukana, mwingine anachukuliwa na mjomba aliyo Migori, yule mwingine. Hao watoto wanakulia kule, wakifika utu uzima wao around 18 years, unataka kuwaleta pamoja watengeneze familia. Is impossible. Ni mambo ambayo tunataka tuangalie tutafanyaje. Hasa hasa sisi huwa tunawaadmit mayatima kwa taasisi kama hii, na tunawaweka hapa mayatima, wanaketi hapa, wanabaki. Hao watoto huwa na stori zao, wanabadilishana. Wewe nyumbani alibaki nani? Alibaki mama, mimi tunakuwa na shosho hivyo. Hao watoto wakiwa hapa wana feel that hapa ni mahala walipokuja Kutupwa takataka za binadamu. Sasa inatoka katika admission, ni uzuri tuwe na hii ni madrasa kamili ambapo kwamba watoto ambao walio na wazazi pia na wao wakuwe hapa na wasome na hao wengine wachanganyike, na ikiwezekana katika sisi tuna sponsor yatima mmoja kwenda kuishi na watoto wengine wakati wa holiday, waishi kule nje, mtoto aende apande mapera, aanguke chini kwa maembe, aishi normal life. Lakini kukua katika hii compound, wakati wa msimu wa shule yuko hapa, na wakati shule zimefungwa yuko hapa, wale watoto wanajisikia ni kama kwamba walitupwa. Sasa tufanye mpango kama Ikhlas na Ikhlas nyingine, tuwe na watoto ambao wanasoma pale kama Ikhlas ya Busia ya Ogalo, lakini pale ndani tuangalie kama katika sisi Waislamu ndio hapa, je, wewe unajitolea kusponsor mtoto mmoja kwenda kukaa na mtoto mmoja huko nje, rafiki yake, waende wakae pale, aishi normal life, aende huko mtoni kuoga katika mto kama watoto wenzake, wanaita dufu mpara, aende kule, is growing up normal. Hiyo ndio mambo, kuna observation yangu. Kuna mambo mengi unaweza kufanya observation hapa. Mahali wamesema wako na eka moja wanalima, lakini mimi naweza kuambia administration ya tafuteni eka 4, mimi 5 acres, mimi nitawapatia farming course for the next year, so that hii muwe mnaanza na base ya 5 acres na 1 acre. Mtoto yatima yule msichana alikuwa hapa akizungumza akitamani lao angeona mzazi wake. Mimi nitaletea mtoto kuanzia next, vitu vyake vya shule vyote alikuza mimi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi muda umepita, nataka niweke mchango wangu niondoke na vitu vinaningojea. Sasa mimi shaka, mimi naleta salamu za, nimekuja hapa kuwakilisha chairman, national chairman wa CIPK na katika idara yake ya Muslim Group for Development, ambapo yeye ndiyo chairman. Amenipa yeye na pamoja na marafiki na wenzake wametoa mchango kidogo shilingi 50,000.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe kidogo, shekhe kidogo nakuomba. Sio shilingi 5,000, ni shilingi 1,000. Sijui mmesikia, wana haraka. Kabla mimi sijaongea, kwa sababu harambee haijaanza, lakini kwa sababu ya haraka nilikuwa naomba kwa heshima na taadhima. Mimi sio mgeni mwakilishi wa harambee, isipokuwa nina kiongozi hapa na pia nitamtambulisha ambao kwamba atasimamia. Nilikuwa naomba tu kwa heshima, kwa uchache hizi pesa zisindikizwe kabla mzee hajaenda. Ninaomba hizi pesa zisindikizwe. Ninaomba mgeni rasmi alikubalie hizi pesa zisindikizwe kabla hazijawekwa. Mkikataa kusindikiza nitazirudisha. Safi. Shekhe wangu amesindikiza na 1,000. Nataka sijui hata angalau kwa uchache 20,000. Shilingi 1,000 imesindikizwa. Shekhe wetu ametusindikiza hapo. Nataka safi, 1,000 imesindikizwa. Imesindikizwa. Shekhe, shukrani, shukrani mzee wangu. Shekhe, tusindikize hiyo. Ndio, kina mama. Sindikiza hapo. Asante. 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 Hiyo ni kusindikiza. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. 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 Hata shilingi 10 msione ni pesa ndogo, usione ati kwa mnani, hapana. Tusindikize hizi.
Naam. Mashaallah, mashaallah. Sio naibu. Ndio tumeanza. Tena tumeanza na kisma. Mashaallah, mashaallah. Nani amebakia? 50,000, 50,000 sindikizwe ndugu wangu. Mashaallah. Mashaallah. Haya, na mimi nasindikiza mwisho, nafunga ukurasa na 1,000. Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Imetoka kwa nani? Shaka rudia.
Abdalla Ateka
Ambayo ni National Chairman CIPK.
wa CIPK.
Habari mmeipata? Basi. Shaka utatuhesabia sasa kusindikiza ni ngapi? Na hizi ni 50. Haya. Ongeza. Oh, wamesaidia kweli kweli. Shekhe pia anataka kutoa mchango kwa sababu ya kuondoka. Ndio tunataka watu hao ambao michango zisiende tafadhali, usiende na hela zetu hizo, hela umekuja.